Kwa sababu kazi ya kutunza misitu ni kubwa na sio ndogo, na ina faida, na faida yake sio ndogo, faida yake ni kubwa. Mbali ya faida ya pesa na faida zingine tena ambazo kila mtu anazifahamu. Sisi katika halmashauri yetu sasa hivi imetuboost kwa kiwango kikubwa. Kwa awamu iliyopita hapa tumepokea bilioni 14. Mapato ya kawaida tu ambayo sio ya nani tumepata bilioni 7. Kwa hiyo utaona takriban bilioni 20 na kwenye mapato ya ndani mwaka uliopita. Kwa hiyo hiyo inatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi vizuri. Tuna kata 16 tu, maana nimeona hapa kuna waheshimiwa madiwani 40 na ngapi? 43. Sisi tunao takriban 20, 24. Lakini kata ni 16. Kwa hiyo eneo letu lakini la utawala lina square kilomita karibu ni 16,921 hivi. Kwa hiyo utaona eneo letu sio kubwa sana, ni kubwa kiasi, lakini pia madiwani ni wachache kwa sababu sehemu kubwa ni misitu. Na bahati mbaya zaidi jiografia yetu imekaa vibaya. Tuna njia tatu tu. Kuna njia ya kwenda Karema ambayo inaenda mpaka baharini ziwani, lakini kuna njia hapa katikati inaenda Mwese inakutana na Kigoma wilaya ya Uvinza, lakini tuna njia nyingine inaenda Mishamo na yenyewe inaenda Uvinza. Lakini hizo njia huko huku na ukienda huko hukutani, hamkutani. Ukienda huku umeenda huku, ukienda huku umeenda huku, ukienda huku umeenda huku. Kwa hiyo ni tofauti kutokana na ukubwa wa misitu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutunza misitu na gharama zake ni kubwa sana kwa sababu zina kosti vitu vingi sana. Kwa hiyo inahitaji kamati ya ulinzi na usalama iliyo imara, inahitaji mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini pia inahitaji halmashauri imekaa vizuri kujipanga ili kuhakikisha kwamba mnalinda misitu.
Sote kwa pamoja tuna jukumu la kumsaidia Mheshimiwa Rais kuifikia adhima ya nchi, hasa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndani yake iliahidi uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama ndivyo hivyo, sisi ni akina nani tusifuate na kuzingatia na kusimamia maelekezo yake katika kuifanya Tanzania iendelee kuwa nchi yenye vivutio vya kitalii, lakini pia yenye mazingira mazuri, hewa safi kwa ajili ya wanadamu kuishi, lakini pia na wengine kuja kujifunza katika nchi yetu. Sisi Tanganyika tumeendelea kuyaishi maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini ameendelea kutupatia uhai, na uhai huo unaofanya uhifadhi wetu uweze kudumu, na ninyi ambao mnapata fursa kuja kujifunza kwetu mkute kuna kitu cha kujifunza. Mheshimiwa Josephine, mkuu wa wilaya ya Kyela, na timu yako yote tunawakaribisheni sana. Karibuni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa mapokezi mazuri, lakini tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikisha salama hapa. Safari ya kutoka Kyela mpaka Tanganyika ni parefu sana, lakini tunashukuru tumefika salama, hamna aliyepata changamoto yoyote. Lakini pili, tuwashukuru ni kwa kupokea barua yetu na kukubali huu mwaliko wa kuja kujifunza. Tunajua mna ratiba nyingi, lakini kutenga muda wenu wa thamani kwa ajili ya kutupa sisi elimu ya carbon tunafarijika sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu nzima ya Tanganyika, hii ni timu ya wilaya ya Kyela. Tumetoka Kyela na Mheshimiwa Buswelu, hawa ndio watu wanaonifanya ninapendeza hivi. Kama ambavyo wenyewe mmesema, ushirikiano wa zoezi hili au la biashara hii ya carbon inahitaji ushirikiano wa chama, serikali, waheshimiwa madiwani. Mimi kwangu hawa ni watu ambao nafanya nao kazi sana, ambao tumeshirikiana na ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya ili, maana yake ni azimio letu, tunatamani tufanye hii biashara kwa wilaya ya Kyela. Kwa hiyo mimi kwangu nasema ni watu wa maana sana, ndio maana tunaweza Kyela tukasonga mbele. Na hata ukiangalia katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela, Mheshimiwa, kwa upande tu wa mapato kupitia hii timu iliyoko hapa tumefanikiwa kwa mwaka wa fedha uliopita kukusanya zaidi ya bilioni 6 kwenye mapato yetu. Tulikuwa tunalenga kukusanya bilioni 4, lakini tumeweza kukusanya bilioni 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaweza ukaona hii timu iliyopo inafanya maamuzi magumu, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba linaleta maendeleo kwa wananchi. Sambamba na hilo kuhakikisha kwamba tunaibadilisha Kyela. Ndio malengo ya kila mtu aliyopo hapa, kwa maana hawa ni wawakilishi wa wananchi na wanatamani leo kesho sifa zote za mabadiliko ya Kyela, maendeleo ya wilaya ya Kyela yawe yametoka mikononi mwao. Kwa hiyo ni timu moja ambayo inafanya kazi nzuri sana kwa upande wa Kyela, lakini sambamba na hilo sisi kama wanakyela, Mheshimiwa, kabla hatujafika kwenye kufungua, tunao kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama ambavyo nyie Tanganyika mmenufaika, sisi na sisi wanakyela tumenufaika sana. Tukipiga mahesabu ya miradi ambayo tumefanya katika wilaya yetu ya Kyela, kwa kweli tunaona kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Mama anaupiga mwingi, mama yuko tayari kweli, tunamwona mama yuko kazini kuhakikisha kwamba analeta maendeleo kwa wananchi, kuhakikisha kwamba tunaanza utekelezaji wa haya mambo ya kaboni, na tunaamini wenzetu hamtotuacha, mtaendelea kutushika mkono sambamba ili tuone sisi ambao tuko hatua sifuri tunawafikia nyie, kwa sababu nyie mmeshakuwa walimu wetu na naamini mtatushika mkono, mtatuongoza vizuri kwenye masuala haya ya biashara kaboni. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niseme mkutano huu umefunguliwa rasmi.
Asanteni.